Hii ni sehemu ya pili na ya mwisho inayohusu NATO, ambapo katika juma lililopita tuliishia kwenye operesheni ya NATO iliyoendeshwa nchini Afghanistan bila mafanikio baada ya kile kinachoitwa kuwa kiongozi wa nchi hiyo Mullah Omar alikuwa akimhifadhi rafiki mkubwa na adui wa Marekani katika siku hizo, Osama bin Laden. Sasa tuendelee na maelezo yetu, ambapo operesheni nyingine ni ile ya Ghuba ya Aden na Bahari ya Hindi ambayo ilianzishwa tarehe 17 Agosti mnamo mwaka 2009 ili kuwakandamiza maharamia wa Somalia ambao wanazinyima meli za kibiashara uhuru wa kupita katika bahari hizo. Huenda hapa tunaweza kusema walau kuna mafanikio. Basi mwanakwetu, operesheni nyingine ya nne ni ya mwaka 2011 nchini Libya dhidi ya Muammar Gaddafi, kiongozi wa kiimla kama walivyosema wenyewe, kwani Waswahili husema ukitaka kumuua paka au mbwa unampa jina baya. Operesheni hii chanzo chake ni uasi wa Walibya ulioanza mnamo mwaka 2011 nchini Libya, ambapo wapinzani wa serikali ya Libya au wapinzani wa Muammar Gaddafi waliamua kumtolea uvivu Gaddafi kwa kuandamana na kumtaka ajiuzuru na kuachia nchi yao. Lo, katika mshangao mkubwa, hali hii ilizua vita kati ya wapinzani na vikosi vitiifu kwa Rais Gaddafi, na baada ya hasara kubwa ya mapigano hayo kutokea, Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama mnamo mwezi Machi tarehe 17 mwaka 2011, ukiongozwa na kifungu cha sheria ya mwaka 1973, uliamua kutoa amri ya kusitisha mapigano hayo na kuyataka majeshi ya Gaddafi yalinde raia wake. Masikini we! Kumbe huo ulikuwa kama mtego kwa Gaddafi, ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa haikusikilizwa wala kufanyiwa kazi, bali mapigano ndiyo yakazidi kupamba moto zaidi, na ndipo ule muungano wa Atlantiki Kaskazini NATO ulipotumia fursa hiyo kuivamia Libya kwa kisingizio cha kuwalinda raia wa Libya wanaouliwa na majeshi ya Gaddafi. Oh, mtego umempata aliyetegewa. Haraka sana NATO, baada ya kuona Gaddafi haonyeki, waliamua kutoa meli za kivita zilizobeba silaha za kivita, nyambizi na zana nyingine za kivita pamoja na ndege za kivita. Nchi za kwanza kuingia Libya kwa ajili ya operesheni hiyo ni Marekani, Uingereza, Kanada na nyingine zikiongozwa na Ufaransa. Ziliweza kujitanua katika anga la Libya bila wasiwasi na kushusha majumba kadhaa ya serikali ya Libya na ya wananchi wa kawaida, yaliweza kuua raia wengi zaidi. Hizo ndio siasa za dunia. Mwisho wa sehemu ya pili ya NATO. Karibu katika makala nyingine ya Chuoni wiki ijayo.